Naomi Reddy, mwanamke mwenye miaka 41 anaishi na virusi vya ukimwi kutokea nchini Kenya, ambaye amejizorea sifa kutokana na ujasiri baada ya kuamua kusimulia jinsi alivyoambukizwa ukimwi. Bi Naomi, mbali na kuweka wazi hali yake ya HIV katika vyombo vya habari nchini Kenya na hata kwenye mitandao, ameamua kuzungumzia mazingira au matukio yaliyomfanya yeye kupata ukimwi. Naomi ambaye kwa sasa ana mtoto wa miaka 7 alifahamishwa kuhusu hali yake wakati alipokuwa na mimba ya miezi 5 wakati alipokuwa akihudhuria kliniki kabla ya kujifungua.
Clinic. I had decided to go when I was 5 months pregnant because I knew I was okay, everything was fine.
Yeah.
So I decided I don't want to go to public hospitals because I had a very bad feeling about them. So I went to a private clinic. And when I was told I removed my blood and give my urine, I was so sure everything was fine. But it took so long to call me. So I started wondering what's going on. So after a while, I went and asked the receptionist, is the doctor not calling me? They're calling other people. What's happening?
Yeah.
So when the doctor called me in, he asked me, have you ever been tested on HIV? I said, no, why? He said, I'm sorry, you are HIV positive. I said, what? He said, yes. That evening, I wanted to reach home, near home, so that I can call my son's father.
Anasema alipoenda kufanyiwa vipimo vya damu, wahudumu wa afya walichukua muda kabla ya kumpa majibu yake, na hapo akaanza kuwa na wasiwasi. Kwa nini matokeo yake yalicheleweshwa hivyo? Baada ya muda, mmoja wao alimuita Naomi na kumuuliza iwapo alikuwa amepimwa hali yake ya ukimwi, na akasema la. Na hapo ndipo alipopewa habari kuwa amepatikana na virusi vya HIV. Naomi alishtuka sana na kujawa na hofu asijue la kufanya.
That evening, I wanted to reach home, near home, so that I can call my son's father and tell him, you have infected me with HIV.
Automatically you knew this was
Yes, I knew it was him. So I reached near home, I called him, and I didn't even say hi. I said, so you came to Kenya to infect me with HIV because he's Nigerian.
Where? Oh, he's Nigerian.
Yes.
Okay.
He said, what? I said, yes, you came to Kenya to infect me with HIV. And he was like, no, I'm not positive. And he said, how? Then how am I positive? And he said, now it's 8 p.m. I can't go and get tested. But tomorrow morning, I will go and get tested.
We'll go.
He will go himself.
Okay. Yeah.
So early in the morning, I woke up because I couldn't sleep the whole night, just imagining what will happen to me. I'm going to die. What will happen to my baby?
Yeah.
You mean this?
Anasema kilichomjia akilini mwake ni kuwa baba wa mtoto wake aliyekuwa na ujauzito wake ndiye aliyemwambukiza. Na alipompigia simu huku akilia, alimueleza kuwa umefaulu kuniambukiza ukimwi, alisema Naomi. Ila mpenzi wake Naomi alikanusha hayo na kusema kuwa alikuwa tayari kupimwa virusi wakiwa pamoja. Waliporejea hospitalini, matokeo ya Naomi yalitokea akiwa na ukimwi, ili hali mpenzi wake hakuwa na virusi. Nilishangaa sana ni vipi mimi nilikuwa na virusi na mpenzi wangu alikuwa hana. Hapo ndipo nilipoanza kurejesha akili yangu nyuma ili kukumbuka mahusiano mengine ya kimapenzi niliyokuwa nayo, alijiuliza Naomi. Baada ya kutafakari kwa muda, anasema alikumbuka mwanaume mmoja ambaye alishiriki ngono naye mara moja tu zamani kabla ya kukutana na mpenzi wake wa sasa. Naomi aliendelea kusimulia kwamba aliambukizwa ukimwi mwaka 2010, lakini alifahamu hali yake mwaka 2012, kumaanisha kuwa alikutana na mpenzi wake ambaye ni baba wa mtoto wake akiwa ameambukizwa ila kufahamu wakati huo. Je, ilikuwaje hadi akaambukizwa ukimwi? Naomi anasema kuwa ndoto yake ya kupata mpenzi ambaye angemchumbia hadi amuoe ilimshawishi sana alipokutana na mwanaume mmoja mwaka 2010. Kama kawaida ya mahaba, anasema kuwa yalikuwa moto sana, na katika kipindi cha wiki moja hivi mapenzi yalikuwa yamenoga sana hadi wakaamua kuwa wangeshiriki ngono. Pia anasema kuwa mtu huyo alikuwa amemwahidi ndoa na mambo mengine mengi. Baada ya wiki moja waliamua siku na wakati wa kukutana. Anasema kuwa alitumai kuwa penzi lake na mwanaume huyo lingelinoga na hatimaye wawe mme na mke. Walikutana kama walivyokuwa wamepanga na kushiriki naye mapenzi kwa usiku huo.
Baada ya hapo hakumwona tena mwanaume huyo, na kila mara alipojaribu kumpigia simu alikuwa haipokei na wakati mwingine ilikuwa imezimwa. Anasema alisononeka sana kwa kuwa hakuweza kumfikia mwanaume huyo ambaye alikuwa ameanza kumpenda, ila kujua kwake wala sehemu ya kumtoa wala kufahamu jamaa yeyote kutoka kwao na hata rafiki. Baada ya muda, Naomi aliamua kuendelea mbele na maisha na hata kuingia kwenye uhusiano mwingine wa kimapenzi na mwanaume ambaye sasa ni baba wa mtoto wake. Aliposhika mimba ndipo matukio ya usiku mmoja tu na mwanaume ambaye hakumfahamu vyema yalianza kumfuata kwa kuwa alifahamishwa kuwa alikuwa na virusi. Tangu alipofahamu hali yake, baba wa mtoto wake pia alifutilia mbali uchumba wao, lakini akiahidi kuwa atamtunza mtoto akiwa mbali na wao. Naomi alijuta sana, lakini aliamua kuangazia maisha yake kama kielelezo cha jamii kwa kujitokeza kwa umma kusimulia jinsi chaguo la kuharakisha penzi lilivyomletea ugonjwa. Mimi ni Esau Godwin.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule 4 tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote.
Ni shule ambayo 2018 imetoa mtoto wa kwanza Tanzania nzima, na shule 2017 imetoa watoto wawili ambao wamefanya vizuri kitaifa na waliingia kumi bora. Ni 2017 hivyo hivyo. Ni shule ambayo kwa historia yake kuanzia 2009 inafanya vizuri sana katika kidato cha tano. Kwa wanafunzi wa kidato cha tano wana fursa sasa ya kuja kuchukua fomu na kuanza kujiunga upya. Kwa karibuni wote kidato cha tano ili mchukue fomu tuweze upya kuweza kuanza kidato cha tano. Sasa kwa nini kidato cha tano? Kidato cha tano kwetu tunaanza mapema. Kwa wachukue fomu duka la Msimbazi, wachukue fomu Dodoma FM mkoa wa Dodoma, wachukue fomu Mbeya pale, kuna hoteli mbili tumeziwekea nani fomu pale, maana ni Usungilo hoteli na Beako hoteli na kituo kingine ambacho Morogoro tutaisema tutaweka Sabasaba pale, ofisi za Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tunataka kusambaza ili watu kuwafikie, wafanye mapema ili waweze kupata fursa mapema.